Kufumbuliwa macho, akasikia habari njema, Mnazareti leo anapita, kasimama kando kando ya njia ili apate kumwona Yesu. Hebu tafakari kisa cha yule Batimayo, mwana wa Timayo, aliyetaka kumwona Mwokozi ili apate kufumbuliwa macho, akasikia habari njema, Mnazareti leo anapita, kasimama kando kando ya njia ili apate kumwona Yesu. Na Yesu alipofika mahali pale, kipofu kapaza sauti yake akisema, nirehemu, mwana wa Daudi, nirehemu, macho yangu yapate kuona. Na Yesu alipofika mahali pale, kipofu kapaza sauti yake akisema, nirehemu, mwana wa Daudi, nirehemu, macho yangu yapate kuona. Najua na mimi ni kipofu, nina upofu ule wa kiroho. Nimeketi katika njia panda ili nipate kumwona Bwana Yesu. Japo shetani ananikemea, sirudi nyuma, ninasonga mbele. Kwa imani Yesu Mwokozi wangu, fungua macho nipate ona. Najua na mimi ni kipofu, nina upofu ule wa kiroho. Nimeketi katika njia panda ili nipate kumwona Bwana Yesu. Japo shetani ananikemea, sirudi nyuma, ninasonga mbele. Kwa imani Yesu Mwokozi wangu, fungua macho nipate ona. Na Yesu alipofika mahali pale, kipofu kapaza sauti yake akisema, nirehemu, mwana wa Daudi, nirehemu, macho yangu yapate kuona. Na Yesu alipofika mahali pale, kipofu kapaza sauti yake akisema, nirehemu, mwana wa Daudi, nirehemu, macho yangu yapate kuona. Na Yesu alipofika mahali pale, kipofu kapaza sauti yake akisema, nirehemu, mwana wa Daudi, nirehemu, macho yangu yapate kuona. Na Yesu alipofika mahali pale, kipofu kapaza sauti yake akisema, nirehemu, mwana wa Daudi, nirehemu, macho